Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba barabara ambazo zinazidi kuharibika kutokana na mvua ya El Nino inayoendelea kunyesha nchini zitakarabatiwa.
Naam, kwa mujibu wa mkurugenzi wa barabara kuu katika bodi ya barabara nchini Paul Kibet, tayari mashirika yanayohusika na ukarabati huo yamefadhiliwa kufanya kazi hiyo pindi mvua itakapopusa.
Na Kibet alizungumza katika ziara ya kutathmini uharibifu huo ukanda wa pwani.
Mvua ya El Nino inayozidi kunyesha maeneo mbalimbali nchini imesababisha maafa na uharibifu wa mali pamoja na miundo msingi zikiwemo barabara. Ni uharibifu ambao umewatoa ofisini wakurugenzi wanaosimamia barabara nchini kuhakikisha kwamba ukarabati wa dharura unafanyika.
Road asset in the country is estimated to be over 3.5 trillion Kenyan shillings. There is need to preserve that kind of investment. Every shilling that invested on road maintenance, the board is getting 14.6 shillings in terms of social benefits.
Hizi ni barabara ambazo zinatumika na Wakenya wote, zikiwa barabara za mashinani, barabara za highways ambazo ni mpaka hadi mpaka.
Kila mwaka bodi ya barabara nchini hukusanya zaidi ya shilingi bilioni 80 ambazo hutumika katika shughuli za ukarabati wa barabara nchini. Kibet anasema kwamba bodi ya barabara nchini KRB tayari imetoa mgao wa pesa hizo, ambapo asilimia 40 zimetengewa mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA, asilimia 32 kwa mamlaka ya barabara za mashinani KERA na asilimia 15 kwa mamlaka ya barabara za mijini KURA. Fedha hizi zikikusanywa kutoka kwa ada inayotozwa ya shilingi 18 kwa kila lita moja ya mafuta. Mamlaka ya barabara za mijini KURA imethibitisha kuwa tayari kazi ya ukarabati wa barabara zilizoathirika na mafuriko ya El Nino imeng'oa nanga kwa ushirikiano na serikali za kaunti.
This financial year we are projecting to maintain over 53,000 kilometers. In financial year 18-19, the board maintained over 40,000 kilometers. So you can see from those statistics, there has been an upward trajectory.
Hata hivyo, Kibet anasema fedha zinazokusanywa na KRB za ukarabati wa barabara hazitoshi.
As a country, we have over 239,105 kilometers of road network. We still have a big gap in terms of maintaining some of our roads because of the constraints in terms of resources.
Bodi hiyo inatarajiwa kutoa ripoti ya kina ya barabara zilizoathirika kutokana na mvua ya El Nino baada ya mvua kuisha. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Mombasa.